Kaunti ya Tana River, wakuzaji maembe huko Tana River wanakadiria hasara kutokana na mafuriko ambayo yameharibu mimea shambani. Pia wanasema wanapitia changamoto nyingi wakati huu wa mavuno ambazo zitaathiri mapato yao.
Dau hili linasafirisha maembe kutoka mashambani, kwani hii ndiyo njia pekee ya kusafirisha mavuno kwa sababu mashamba ya baadhi ya wakulima yamefurika. Ni msimu wa mavuno, lakini wakulima hapa wanakumbana na changamoto tele.
Inatubidi sisi wenyewe tunasimama ndani ya maji, ambapo kwamba bado ni hatari pia bado kwa maisha yetu. Juu kuna mamba ndani ya maji na pia huwezi ona kuwa ndani ya maji kuna nini.
Mvua ambayo imekuwa ikinyesha eneo hili limechangia ugumu wa wakulima kufika sokoni, kwani barabara hazipitiki kutokana na mafuriko. Pia wakulima wanasema maji mengi mashambani yamechangia kuharibika kwa maembe yao.
Embe la kwetu sisi Tana River linauzwa shilingi 2 peke yake. Sisi tunadidimia hali ya uchumi wetu, na hayo maembe mnaona hapo mbele yetu sisi tunavuna kwa sababu hatuna budi ya kuvuna embe, maana mafuriko yametuingilia.
Pia wafanyabiashara wanalalamika kuongezeka kwa kodi zinazotozwa na serikali ya kaunti, wakisema kwamba lori moja la maembe sasa linatozwa kodi ya shilingi 10,000.
Unapata mkulima lile zao thamani yake haiendi kwa sababu gharama kubwa inabidi sasa alipe gharama ya maboti na wale watu ambao wanashughulikia yale maembe kwa watu wa huku nje.
Kevin Mutai, NTV.